Personally mi nilikuwa na feel nika kuna disconnection juu unapata saa zingine, okay, nakubali niko na timid mind, nakubali sina experience, nakubali my parent maybe ako way, way much ahead of me, but kuna ile point ya sikiza my point of view, because this generation na face different challenges. Venye Mzizi ameleta story ya transgender na whatever, so si the same nini situations zenye hao walikuwa na face.
Eh,
So mi na feel conversations ni necessary, yeah?
so true.
Yeah, na feel conversations ni necessary, but sasa isikuwe point ya ati mzazi anangoja mi nimpatie direction.
Eh, anipatie direction.
Ananisikiza tu, but ananipatia direction, ambia yeah, na understand iko hivi na hivi, but iko hivi, inafaa iko hivi.
Na tena mzazi anafaa create, according to what I'm getting from you, mzazi anafaa a create environment yenye na feel safe kumwambia hizi vitu. For example, niko na dem pale ananipiga heartbreak. Kama my parents wangekuwa wame create atmosphere yenye by the brother akikuwa kwa heartbreak nitajua. Unaget? Ama kitu fulani ki happen atajua. Kama amecreate atmosphere, mimi kukuja kumwambia napitia challenge fulani, kuna kitu nimeona na feel mbona watu fulani wana reasoning hivi, wanataka hii mambo ya transgender. You see, atakuwa ameinitiate environment. Lakini wazazi wetu ama wazazi wenye our parents wa kitambo hawakukuanga na hiyo environment. Yani command, wewe do what I say, ama mimi hata sikuangi. Unapata yeye focus yake ni job, na kama wewe uko progressive, kama si maneno ya masomo ama kitu inakupeleka mbele, hata hataki kukuwa involved. Haizi taka kukutrain kitu different.
Okay. Some people will argue, watasema such kind of attitude ya parents towards the kids ndio inafanya kids wako strong. Some people will argue it. Hata wanasemanga boy child hafai kubembelezwa, boy child hafai kusikizwa. What's your take on that? Like mnafeelaje
Ai.
Ah,
kuhusiana na hiyo? Mnafeel boy child hafai onyeshwe ukuta? Anafaa onyeshwe ni kunoma wazee. Na akiumia
Na feel
eh,
humilia huko mzee, kaukia huko.
boy child anafaa onyeshwe ni kunoma, but mwenye unaipresent ni inamata. Naweza kukuonyesha ni kunoma by me kukupatia responsibility ama chores. Naweza kuja nikwambie leo ndio unakaa kwa busy yangu ya nini huko ya manyanya na matomato, tomato na maonions. Wewe ndio utashinda hapo the whole day. Akikaa hapo ata realize by the way kumbe hii pesa yoko tangu. Hapo atakuwa mnoma, but si ile nimemfanya toxic. Like kuna kukua strong na kuna kukua mtoxic. Kukua mtoxic ni ile yenye haizi hata jiexpress. Yaani yeye ukuanga tu kwa ile karoom kake, akirudi jioni ndio sasa anajipiga hizo ma realization ya wa fuck si make it. Lakini siwezi ambia msee manzi imekuwa ngumu. Juu wazazi manzi ukienda kumwambia kitu kama hiyo ndio ameona ni kama wewe ni failure. There is a way to show it. Boys anaweza kuwa mtough, lakini si lazima ikuwe na hiyo direction ya ni ukuta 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 ukuta. Hapana.
Ati kijana kule ngumu.
Azizi. Juu maboys hata ndio na feel wamekuwa wamedhulumiwa.
Eh.
Maboys wamedhulumiwa ma.
yeah.
Tunafuata tuende men's conference.
Ulikuwa sema ile story ya unapata habi mazee jua bongi na ajai jua kubonga, wapata kwa wardrobe tu ako na one pair of shoe.
Kwanza siku hizi bana.
Na ni amenunulia wengine zote. Lakini yeye
One pair of shoe.
Hao wengine wako na hao wengine wamecheza shura umebaki na shoe moja.
hawezi jibaia, yeye hawezi jiappreciate. Ndio maana wazae ama boy child ama the older generation, the man ana feeling family ndio the only, like kama huyu hayuko sawa, like akona vitu mingi za kutake care of, yeye anajisahau. Ndio maana unapata akona pea moja. Juu hakuna mzee amezoea mwana anafaa ongee. Mwana anafaa kukuta. Yeye anafaa ndio ana shield manze tusipate na hizi vitu zote,
Area akose, lakini
Eh, jo.
but tunasahau hii wall manze, kuna time you break.
wengine wapate.
Like hii pressure ikikuwa too much, hii wall ita break. So saa zingine check out on this young men sana sana, ama young fathers, ama hata old fathers, hata hao wazee wetu. Unapata mzae hata hawezi kuja kujiexpress, yeye anakufanga tu na stress yake huko. Juu akisema bibi ataanza kumuuliza, mbona wewe hukufanya? Mbona wewe ulifanya hivi ndio hii ikakuja? Una get? Siku hizi mawife wamekuwa blamers. Ana blame tu mzae.
Yeah.
Instead of problem.
Hii tension hivi, ni wewe ulifanya.
Yeah, buda.
Basi
Mzee anashindanga tu on the anakuanga tiptoe tu kila time.
Akitaka tu kuinuka wewe.
Wewe rudi chini.
Anatulizwa.
basi labda ni bora pia wanaume wakiwa wanazungumza kati yao pia, unaona, if you can't talk to your wife, talk to your fellow man, unapata.
Lakini wife ndio kila kitu man.
Ah, yaani nasema unajua kuna vile tu umesema unaweza pata mke analeta mambo mingi, So badala ya kufa nazo, find a man who also understands na unaongea.
Oh. Ah. Lakini sasa nani maana mgani atakuunderstand na pia ako na zake?
Sasa ndio inafaa kuwa kitu like itengenezwe kimsingi for men, men for men, unapata, yeah.
Eh, tunakaa tunasikizana.
Kama hiyo men's conference nini.
Makes sense.
Na what's the take kukaa na seme GF girlfriend mwenye wazee mko open na nini?
Woo, utakufa.
Na tena
That is the bad thing. That is
Utaga hai. Aliaga, aliaga, aliaga. Utaenda Luele.
what's the take?
Kukaa na
Utakuwa mgumu ile ya wanaume una provide tu, mnaenda mnajibamba maybe romance kiasi, lakini your challenges na nini
unajua
Atakuwa
you tackle them.
ni kama parasite, utakuwa parasite.
huwezi kaa na mtu wa muongei.
huyo atakuwa a sexual object.
Like mi naona huwezi kaa na mtu wa muongei juu, oh, namuona hapo, naona kuna kitu kinamsumbua lakini aniambii, amenyamaza, labda kama aniambia anaambia nani, unapata. Na tena kama mi simwambii, there's no harmony and there's no peace.
So true.
Where there's no peace hakuna love. Otile alisema kwa ngoma yake, that's why I
Eh,
Eti ile alisema nini?
love him, unapata. So mimi siwezi kaa na mtu kama huyo. Yeah,
Lakini pia Otile alisema unaweza penda yule akupendi.
ni kweli, ni kweli.
na mwenye akupendi ako na mwenye anampenda. Sasa unaweza kuwa anaambia mse mwingine.
Mapenzi ukuanga scam walai.
Yeah,
Ah, lakini kuna watu wanaifurahia.
Eh, mapenzi ukuanga scam jo, eh?
Watu kama mimi nasikia poa. Kuna watu kama mimi wenye nasikia poa.
Zizi, tuambie experience yako, unaonaje na mapenzi?
Okay, mimi mapenzi
Mapenzi iko. Hii mapenzi iko.
iko man.
Ah,
Mapenzi iko man.
si kama mimi nilitisha closure.
Mapenzi. Ah, si hiyo. Hiyo si ni ngumu. Mimi mapenzi closure.
Si for what?
Eh.
Si tunafanyanga hivi. M for nani? M for nani?
Oh, okay.
Anyway, ndio tunasema mapenzi wanga, I feel ukipata the right person, mapenzi ni one of the best things kwa sababu huyu msee atakuwa anakupatia encouragement, huyu msee anakuget ukiwa low, anaelewa point zako zenye kuna weaknesses huwezi ambia maboys. Mimi nitawaambia kuna siku utakuja ukiwa very hauna kitu kwa mfuko. Kuna watu kama sisi hapa kuja kutuambia huna kitu kwa mfuko, tutakushuku. Sasa wewe umeanza kukua parasite.
Na do you believe kuna dem atakusikiza, unakuja unamwambia sina kitu jo, na
Lakini
Nitakuelewa.
anajua kesho iko?
demu yako mwenye ni no, okay, acha nisiongelee mademu wote. Kuna mademu wazuri, wacha niseme hivi. Mimi naye niliangukia mzuri. Anaweza nisikiza hata kama sina kitu. Ataniambia tu as long as uko visionary. Nakwambia it's all in the mind. As long as you have it in the mind and I believe it happen.
You've explained to her your vision.
Of course. Kwani what are you talking about? Kama muongelee visions?
And purpose wajua.
Lazima ajue hatutaishi hapa milele bana. Lazima tujue tunatoka hapa tunaenda pande gani.
Mimi naye naona mwanaume unafaa tu kufe solo. Mimi siamini kati unaweza kimbia kwa mtu.
And you, unless sasa mpate your visions align.
Obvious. Tena come again, sorry.
Like nasema, so lucky for you if you find yourself in a situation that your visions align.
Mi naona si lazima, naona like hata yake ikiwa tofauti na yangu ni tofauti, as long as tunasapotiana iko tu shwari.
Ita lakini huyu
As long as watu hawajinyamazii hapo.
hii inaweza kuwa a bigger side yenye nyi wote mko na different visions na anakubelievia yako ama una believe yake. Lakini sasa kuna mwenye mko na different visions na believe. Una get? Na sasa ukienda kumwambia shida zako
Anakutanda.
anakukata. Hapo ndo unasema aliyempenda kupendi. Wewe umesema mwanaume ajililie.
Mi si believe ati tunaweza share purpose na dem. Si believe ka tunaweza share anything na dem. Like udem ako hapa tu for romance.
Ai!
Wacha mimi
Oh.
Kwani is she an object?
niangalie purpose yangu. Alafu kuna one thing na nini tunasemanga too many cooks spoil the nini the broth, eh?
The broth.
Bro.
So niki involve mtu mwingine tena kwa purpose yangu jo.
Anaharibu.
Ah, naribu mchuzi.
Anaharibu.
Inaanza kukua papasi yetu.
Unaweza pata yeye ni weak person. Unaweza pata tu okay, si atasema ladies ni weak, but unaweza patana na mtu mwenye haioni venye mimi naiona. Tuseme ina specific nini, yeye haioni venye mimi naiona. So yeye analeta aspect ya ish ish. But mimi nataka niingie kichwa. So unaonanga mimi vitu kaa hizo naona kidogo naweza kuja na tena sipendi kulament na sipendi kucomplain.
Si
Unaona? So mimi na feeling tu dem acha tumalizie tu romance.
Ay, lakini hapana.
Romance.
basi so
Lakini itakuwa mbaya. Mimi naona itakuwa mbaya.
Hapana.
Juu ni kama utakuwa unatumia this girl as an object.
Ah, simtumii obvious.
Wewe unamsikiza? Wewe unamsikiza. Yake kukujia unamsikiza.
Yeah, definitely. Lazima nimsikize.
Oh, lakini wewe hutaki kushare.
Wewe hutaki kushare yako.
Yeah, point yangu ni
Wewe unataka kukufa. Ni sawa, ni sawa.
Unataka kufa peke yako, enda ukufe.
si ni wale wase tunasemanga mwanaume acha make the decision, consequence baadaye.
Juu sasa mwanaume wacha apigane. O mwanaume wacha apigane.
Wacha pigane, consequence baadaye.
Ai, hapana.
Lakini ni vizuri mpate hii distinction.
Ah ah.
Kama hakuna do, nakuja nasema hakuna do.
Ehe. Ah, wewe ni mtoxic tu.
Eh?
Ah ah.
Lazima upate hii distinction, eh?
Ah ah.
Toxic mbona?
Aje.
Una define aje toxic?
Toxic ni kama inaweza fika mahali uko na idea fiti ama idea bigi sana, like purpose, mimi na believe ni kitu bigi. Purpose si kitu mchezo. Hii ni kitu manzi inafaa kudrive ama ni kitu unataka kuiona in the future. Alafu hutaki kushare na the love of your life, unashare na mtu mwingine.
Yes.
Wewe either uko na watu wengi mna share.
Unashare na God. Na my pastor.
Uko na watu wengi mna share. Una share na secretary pale ofisini.
But really, kitu kama purpose mimi naonanga ni nice stick tu nayo, alafu I have conversations with myself. Kwa sababu naona nikiinvolve mtu mwingine, haiwezi carry with the weight yenye inatakikana. You understand?
Na ebu acha hata niweke, acha niseme purpose, acha niweke hivi. Ukihit the wall, for example, hii purpose yako umeichase. Sema for example purpose yako ni kufungua startup, a business.
Yeah.
Umetafuta doni ni nini, umeenda umekomboa nyumba pale tao, umeshaleta products zimegongewa kwa Indian Ocean. Oh, pirates nini nini, wameenda na container.
You hit rock bottom.
Nguo zako hazijaingia. 450,000 ndio ile kwa meli wameenda. Ama 4.2 million ndio ile imeenda. Uko kwa wall, ilikuwa loan yako hapo ilikuwa 2.2. Utaambia nani?
Hapo itabidi kwanza kijani wanakula cabbage.
Ah, atakulaje cabbage ndio hujamwambia?
Sababu bado lazima tutamfunga macho.
Matedi bwana, tulikuwa tukule nyama leo. Si container imeingia. Container imeingia. Si mimi nilikuwa najua kuna mahali pesa inaenda saa hii. Ndio maana tunakula mboga. Leo si ni siku ya nyama. Mbona tukule nyama na tunakulanga mboga?
Sasa ni vizuri muipate
Ah, mbona tukule
Mbona tukule
from the start.
mboga na tunakulanga nyama?
mboga na tunakulanga nyama?
From the start, stam show until deal ivane, unaona? Until deal.
Haijaiva sasa. Unajua sasa
Aide.
So kama haijaiva inamaanisha hana hata
kuivana, ikiivana
Pesa ikiingia ikuwa yake hata
idea.
lakini sasa uko broken.
yako.
Juu 4 million si mchezo imeenda.
Mimi niko broken for sure.
Hii siku umekuja, tulikuwa tukule nyama. Tunakulanga nyama bwana Wednesday. Meli imegongwa Tuesday. Ni Wednesday leo asubuhi. News imekufikia. Nimekuitisha do ya nyama. Sema mimi ni bibi yako.
Kwisha wewe.
Nimekwambia Matedi, oh sweetheart, nyama ndugu yangu. Ehe.
Imagine Matidi anataka
I think
Ehe.
siwezi hepa, si it's a family. Mbona ni hepe?
Sasa na hii siku huko na job, unafaa kuwa around.
Unless siwezi hepa.
Ni Wednesday unakwanga off mtu wangu. In fact ndio maana uliweka hiyo mzigo ikuje Wednesday. Juu utakuwa off, we receive.
Unasikianga ile yenye okay, naiona from a larger angle, but the simple answer yenye nitawaambia ni kunoma leo. Kuna ile point inafikanga inabidi yu dem anasikia ni kunoma.
Sasa aje. Aje. Kwani huyu bibi ni mjinga ataulizi aje?
Eh?
Aulizi mbona?
Asi akiuliza ni aje, namwambia tu hey, mazee trades kidogo. Okay, naweza mwambia kitu kaa hiyo ikihappen, naweza mwambia ime happen. So lazima the consequence.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Namwambia kitu kaa hiyo ikihappen, lakini point ni ile time ya consultancy.
Alafu akuulize mbona hukuniambia? Akuulize Matedi, mbona hukuniambia ukienda kuimport? Labda ningekusaidia. Labda ningeimpose hii kitu, labda ulikuwa uweke kwa hii train, mimi ningekwambia hapana. I feel tuke kwa hii ingine.
I think ndo tufike kwa point kama ile, I think ndo tufike kwa point kama ile, inamaanisha over time nimekuwa nikimaking decisions bila kuminvolve, right?
Mbona huku ni show? Sikatai.
Na this lady amekuwa comfortable na this, right?
na zimekuwa successful. Sasa
Zimekuwa successful. Sasa hii
Zingine zimehit nini, but point ni okay, point ni huwa anafanya vitu bila kumwambia. That's the point. Kama amekuwa comfortable na hiyo, hata hii yenye imekuja imekuwa mbaya kabisa, anafaa kuwa tu comfortable.
haizi kwa comfortable kwa sababu hakuwa anajua unafanyanga hizi deals. Hii sasa ndio imegonga rock bottom ndugu yangu, 4.3 imeenda, 2.5 ni loan.
rock bottom.
Ukabidi umemwambia mpenzi bwana, ni kama tumeenda hata.
Ona, ni ampati point fulani, ampati point fulani.
Ni kama tuko hata. Hakuna comfortable. Aje hakuwa anajua.
Ona.
Hebu nikuulize, sahi. Sahi kitu ina happen home unajua?
Oh, mazin.
Like home catch. Unajua kenye ina happen?
Partly.
Ah, let us see, sawa. Ni wewe unataka kuwa mjanja wewe. Mjanja unajaribu. Haya, haya.
Ayo, unataka nikupatie jibu gani?
Unajua kitu ina happen ti sahi.
Sijui. Eh?
Kuna kitu ina happen ti sahi. Unajua kenye anafanya sahi?
Ah, sijui.
Ujui. Haya. Are you comfortable? Na fact that hujui.
Yes.
I think I'm comfortable.
Kwa sababu haujui.
Eh.
Sasa ukipigiwa uambie tiba na kujua mtu saa hii.
You have peace of mind.
Eh.
Utakuwa comfortable? Hakuna. Wewe unasema nini?
Lakini sikiza, napata point yenyu na nakubali ita disrupt equilibrium.
Of course.
Lakini point yangu ni before ni make hii large decision yenye ime affect on a large scale, inamaanisha even on small scales nimekuwa nikifanyanga decisions bila kumuinvolve na the lady amekuwa comfortable nayo.
Ili kwa point of realization.
Unajua nini ya smart lady ni ule mwenye ukimake any decision bila kumuinvolve atakwambia mbona ulifanya hii.
Na ajui, unajua sasa ajui umekuwa ukimake hizi decisions. Hizi ni mega decisions.
But si kuna zenye zimekuwa ziki happen, unapata tu kitu simple tu kaa
Lakini si hizo ni big.
Kama si labda yeye amedecide yeye labda yeye vitu ndogo ndogo hataki kuniinvolve.
kubuy kitu fulani umekuja nayo,
But yeye ana expect
hata unapata kuna
Vitu kubwa utamwambia.
4.2 ndugu yangu ni kitu nafuu umeniambia. Hata mimi ukikuwa na deal 4.2 nikose kujua. Ndio ukasirikia bwana.
Nyoka.
Aje 4.2 imeingia kwa account yako na hujanishow.
Kwa nyoka.
but ndio hivyo tu, itabidi tu akubali. Akiamua kuinua anainua. Hiyo ndio kitu nasema. Hapo point yangu ni sitamuinvolve in the decision making, nitamuinvolve after vitu zimeivana na kazi
Atashuka. So utamuinvolve kwa the consequences.
kama consequence imekuwa mbaya, nitamwambia mazee ilikuwa hivi jo, akubali tu.
Eh, saa zenye ushaingia kwa depression hivi.
Ah, depression aje?
Umekufa bwana.
Watu lose millions. Mbona uko depressed na watu lose millions? Kwani una different?
Hatukatai.
Hawezi kuwa different.
Lakini huja lose 2.2 ya loan. Hey, bwana.
Nakwambia Lord, hii si yako kwa mfuko.
Meli imeenda hivyo tu.
Sasa unajua question mngeniuliza ni hii.
Unashuka utafute pirate.
Kama ni hii loan sikumuinvolve, right?
Thank you.
Na hii loan sasa wameanza kuhunt sasa, wanakuja hadi wanataka kuchukua vitu za kejani.
So obviously, sio ndio return.
Eh?
Sio ai, sio ndio consequence.
Unaona?
Ilikuwa return.
Eh?
Unajua sasa shida ni hii loan inaweza kuwa hata ilikuwa kwa plot, ulikuwa labda na land. Umechukua loan na hiyo land. Si lazima ikuwe vitu za keja. Lakini fact that hii kitu imekuhit design, hata mood imechange. Matedi 4.2 ikipotea. Saa hii hata hawezi kuwa hapa. Nitakuona tu hivi nikwambie ndugu yangu umepoteza 4.2. I'll know.
I think ni vitu zenye men wana inabidi tu, men of my character inabidi to live with.
Eh,
Labda sasa hapo
Sasa hapo ndo unasikianga family wasee wana face consequences za vitu zenye wako kuwa involved in na wako kuwa aware.
yeah, unakuja unapata umedipotiwa.
Na juu mimi nimedecide hiyo path, ndakufa tu nayo.
kufanyaye.
Nakufa tu nayo. Ama unaonaje JK Rules?
Alafu hata Mswahili
Mi naona ipo sawa.
Nini iko sawa?
Mi naona unavyojiongea iko sawa. Kama hivyo hivyo, kama hiyo ndo msingi yako iko sawa.
unavyojiongea kivipi?
Mimi kwa upande wangu
Haiko sawa. Angalia huyu. Yako iko sawa. Haiko sawa.
ah, kama hiyo ndio misingi yake,
Aje iko sawa? Hebu tueleze. Hakuna. Si msingi gani?
mi siwezi kuaruzana na msingi wa mtu.
Sasa sasa hii nikikuja nikwambie mimi ni lesbian na ni msingi yangu, mimi ni gay na ni msingi yangu, unaniambia iko sawa?
Eh, tunakuchangamkia kwanza.
Kwa nini hii uchangamki?
Sababu mi niko hivi, let me say it from my first.
Wewe unataka hiyo ya kusha.
Yangu na Matedi si tofauti sana. Mi kitu nafanya ni nakupima kwanza, na I can share my visions, my goals, my purpose with you.
This is your wife.
Kimsingi kama ni mke wangu, namwambia naona anavyo react kwayo na vile anavyosonga na muda nayo. Endapo haendani nayo na najua it's something. Unajua kuna kitu inaweza kuwa ni kitu lakini mtu mwingine haoni ni kitu. Na mi naona manufaa ya hii kitu, naona kila kitu cha hii kitu. Mi nitasonga nayo na sitamwambia. I'll never tell her about it again.
Thank you brother.
Atadhani niliachana nayo, kumbe mi nacharaza mambo yangu.
So utamfichia.
Na kikiumana ni shida ya
Ah, ikiumana ni yangu.
So utamfichia.
Si kumfichia, nimemuondolea. Si nilimwambia hakuona.
Umemuondolea lini?
mzigo.
Umemuondolea mzigo.
Sasa ni wewe hujamueleza zaidi.
Yeah. Unajua kuna ile tu unaweza ambia mtu kitu but unaona they don't get it. Ni kama kwa maisha kuna njia na si kila njia ya kila mtu. Kama sio yake, mi nasonga nayo juu ni yangu.
Ni kama kupatia mtoto chakula ya mtu mkubwa.
Yeah.
So unaangalia tu, kimtafunia uone haizi meza au usimpe.
Yeah.
Wewe hata hujiangalia.